Kwamba hiki unafanya. Kwa mfano, ili tujue kwamba wewe umepata mafunzo, cha kwanza ni kuwa na zile nakala za vitabu, lakini kwa kuanzia tumeanza na nakala laini, yaani zile mtu akitoka kwenye mradi wa BOOST atakapofika kwenye kata yako atauliza, hivi vitabu unavyo? Kwa kuwa tumepeana, inabidi useme navyo hivi hapa. Ye kwake hapo utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tutaangalia vitu vingi, hicho nimetolea ni mfano. Wataangalia kwamba kwenye kata yako shule zina mipango. Sasa hivi mipango umeshajifunza, si ndio? Na bado unapewa mlango, mlango uko wazi kuwasiliana na wawezeshaji. Na wote unaotuona hapa mpango tunauelewa. Ni swala la kupangiana tu kwamba wewe wezesha hiki kwa leo na wewe wezesha hiki kwa leo. Na ili uweze kuimarika zaidi, shirikiana na wale walimu wanapotengeneza mipango. Unaposhiriki kufanya kazi kama hizo, unazidi kujiongezea ujuzi. Kwa hilo tukalifanye, kamati zile zifanye kazi, lakini tuone kabisa mtu akifika pale, tunapozungumzia utawala bora, basi tuone hata mtu akifika tu anajua hapa pana utawala bora. Kitu chochote kizuri huwa kinaonekana kuanzia nje.
Kuyafanya yote tuliyo. Wawezeshaji wamefanya kazi yao kwa weledi. Sasa.
Naitwa Mwalimu Fausta Luoga, afisa elimu taaluma mkoa wa Shinyanga, lakini pia ni mratibu wa BOOST mkoa wa Shinyanga. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu moja, tunawajengea uwezo wa kuweza kusimamia kazi zao katika nafasi hiyo ambayo wameipata, lakini pia kuwakumbusha majukumu yao kama viongozi, kwa sababu ni mafunzo yanayohusu uongozi na utawala bora. Kwa hiyo yatawasaidia wao kuwakumbusha yale majukumu ambayo wanatakiwa kuyafanya wakiwa kama viongozi, lakini pia kama watawala. Sisi kama mkoa, lakini pia kwa kushirikiana na halmashauri zetu zote sita, tutahakikisha kwamba tunapanga ratiba za ufuatiliaji kwa kila kata. Mafunzo haya ambayo yametolewa yakaende kufanyika, yani yakafanye kazi kulingana na malengo ya haya mafunzo, ikiwepo pia kutoa pia mafunzo haya kwa njia ya MEWAKA kwa ngazi za shule, lakini pia ngazi ya kata. Kwa hiyo ufuatiliaji utaendelea. Lakini pia tunawashukuru wafadhili wetu ambao tunafanya nao kazi kupitia mradi wa BOOST kwa kuweza kutoa kufadhili haya mafunzo na mambo mbalimbali ya afua mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika mkoa wetu. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi toka ADEM kwa kuweza kuwawezesha viongozi wetu ambao ni maafisa elimu kata, ili na sio maafisa elimu kata tu, kwa sababu haya mafunzo pia walipata pia walimu wakuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi tunaahidi hichi ambacho tumekipata katika mkoa wetu tutahakikisha kwamba kinafanya kazi vizuri na tutakisimamia.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nyakubaruka Chacha Kote, afisa elimu kata wa kata ya Nyamilangano, halmashauri ya wilaya ya Ushetu katika mkoa wa Shinyanga. Mambo mengi sana leo nimeyajua, lakini specifically niongelee serikali mtandao. Katika serikali mtandao tumejifunza mambo mengi katika hasa zaidi kwenye mifumo inayotumika katika elimu. Mifumo tukiangalia katika swala la elimu kwa saizi kulingana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kwa hiyo ni mifumo mingi ambayo inatumika ambayo walimu wanatakiwa kuijua. Ambayo mifumo hiyo kwa mfano SIS, ESS, PEPMIS na mingine mingi ambayo tumejifunza siku ya leo. Nimefurahishwa na mambo mengi hasa katika management, lakini hasa katika matumizi ya mifumo. Nimefurahishwa zaidi pia na namna ya uongozi. Kama tumejifunza namna bora ya uongozi, unaweza ukatumia uongozi, utawala na unaweza na kusimamia. Ninashukuru kwa utoaji wa elimu huu, lakini zaidi sana labda niseme swala hili liwe mwendelezo, lisiwe la mara moja kwa muda mrefu.
Naitwa Mwalimu Zezema Nyangaki Shilungushela, ni mwalimu na afisa elimu kata ya Ndembezi, Shinyanga Manispaa. Nilikuwa sifahamu vitu muhimu katika misingi ya utawala bora, lakini kupitia mafunzo hayo niliyoyapata nimefahamu mambo muhimu kwa maana ya kwenye kutekeleza utawala bora.
Kuna jambo kama vile uwajibikaji, uwazi, ushirikishaji, lakini pia vitu nilivyojifunza vitanisaidia mimi katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku, kwa sababu nitaweza kuwasimamia vyema walimu wangu ambao nawaongoza, lakini pia kuwasaidia katika kusimamia taasisi ambazo wanazo, shule za sekondari, shule za msingi, ili waweze kufanya vizuri zaidi na kuleta matokeo chanya. Kwanza kabisa tuwashukuru BOOST kwa namna ambavyo wametuwezesha. Mbali na kupata elimu, pia tumepata refresher. Unapotoka kutoka eneo lako la kazi kuja sehemu nyingine, unapata refresher. Lakini pia kwa wawezeshaji wetu, kwanza niwapongeze, wako vizuri, wamejipanga vizuri kwa maana ya kutoa elimu na kutufanya sisi tuelewe vizuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Imani Hatibu Chambulilo, afisa wa elimu ya kata Chamagua iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Kupitia mafunzo hayo kwa kweli nimejifunza mengi sana, lakini kitu ambacho kwa sikifahamu ni kuhusu uandaji wa mpango wa jumla wa shule. Mipango ya jumla ya shule kwa kweli katika jinsi nilivyokuwa nikiandaa mimi ni tofauti kabisa, lakini kupitia mafunzo hayo nimejifunza namna gani ya kuandaa mpango mzuri kabisa wa jumla ya shule, mpango ambao kwa kweli naamini kabisa baada kutoka hapa nitakwenda kutekeleza mimi pamoja na shule zilizoko chini yangu, nitawafundisha namna ya kuandaa mpango huo. Hichi kitu kwa kweli kitaongeza ufanisi wangu katika kusimamia masuala ya elimu katika kata yangu. Na vile vile kitasaidia namna gani ya kuandaa mipango ambayo itawezesha sisi kwa pamoja kabisa, sisi pamoja na walimu wenzangu pamoja na jumuiya yote iliyopo katika kata yangu, namna ya kuweza kufikia malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea katika masuala ya elimu.
Majina yangu naitwa Mwalimu Stella Lucas Alimoja, ni afisa elimu kata kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga, kata ya Mjini, mkoa wa Shinyanga. Kitu kipi ambacho nimejifunza katika mafunzo haya, kwanza ni kuhusiana na mada ya serikali mtandao kwenye masuala ya utawala bora katika elimu. Hiki kwangu ni kitu kipya. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navifahamu lakini sikuwa nafahamu kwamba serikali imeviweka mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa upande wa elimu tunakuwa na utawala bora na kurahisisha kazi ya mawasiliano katika utendaji kazi wetu. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano, swala la mifumo yetu, mifumo ya mashuleni ambayo inatumiwa na walimu, tuna mfumo wa PREM na PREMIS ambayo inatumiwa na walimu katika kuhakikisha wanasajili watoto tofauti na ambavyo tulikuwa tunasajili kwenye makaratasi. Lakini vile vile tuna mifumo kama NeST, mifumo ya manunuzi ambayo imeweka uwazi sana sasa hivi kwenye masuala ya manunuzi. Hakuna tena ule ujanja ujanja, na imehakikisha kwamba fedha za serikali zinakuwa hazina mianya ya kuweza kupotea. Lakini vile vile nimejifunza kwenye hii swala la serikali mitandao, nimejifunza namna ambavyo linatusaidia hata katika ufuatiliaji wa namna ya fedha za serikali zinavyotumika, ikija miradi mashuleni na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kimenifurahisha kwanza, kuletewa mafunzo. Wakati mwingine sisi viongozi tunaingia kwenye haya madaraka muda mrefu, tunakuwa hatujapata mafunzo, lakini wanapokuwa wanatuletea haya mafunzo mara kwa mara yanatufanya tunajiupdate, tunafanya kazi zetu kwa usahihi na ufanisi. Kwa kweli kwanza nianze kuwashukuru sana. Nishukuru kwanza serikali yetu, lakini vile vile nishukuru ADEM ambao ndio wawezeshaji wetu wa leo, lakini vile vile na wafadhili ambao wamefadhili mafunzo haya, kwa sababu bila wao sisi tusingeweza kuwa hapa.